Crazy Rocket now available on PMBet.
Sisi kwenye haya mashindano tulikuwa timu ya mwisho kabisa kupokea mwaliko. Timu ya mwisho. Yaani siku ambao wanapanga makundi, sisi ndio tulipata mwaliko wa kushiriki mashindano. Kwa sisi tulikuwa tunafanya mazoezi pre-season na tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya mashindano. Hao wenzetu Singida waliambiwa kipindi mashindano yanapangwa kuja Dar es Salaam, wao waliambiwa bwana nyie mtakuwepo. Kwa hiyo wenyewe walishajiandaa kwa ajili ya mashindano. Lakini pamoja na kuwa tumekuwa wa mwisho kuambiwa, tumekuja tumebato, tumeingia nusu finali. Na tutacheza mshindi wa tatu. Kupoteza dhidi ya Singida leo kwetu haitumi hata kidogo. Kwa sababu tulikuwa tunataka tuangalie namna ambavyo timu inacheza, chemistry ya wachezaji. Kila mtu ambaye amekuja ameona the way wachezaji wanavyocheza, wameperform vizuri. Kwa bahati mbaya tu matokeo yamekuwa tofauti ya vile ambavyo sisi tulikuwa tunataka, yamekuwa negative, lakini vitu vingine vyote ambavyo vimefanyika ndani ya uwanja kwetu vimekuwa ni vitu vizuri kabisa.
Okay, pengine unawaambia nini mashabiki Samara baada ya kupoteza mchezo? Sababu ulitamba sana mzee wangu.
Sasa siwezi kuja kwenye mic nikasema mchezo wetu dhidi ya Singida tutafungwa. Hata mashabiki wangu watashangaa, jamani mambo gani haya? Mimi hata mechi inayokuja na Singida ya ligi tutawafunga. Nasema hapa. Mechi yetu ya ligi tutawafunga. Leo wametufunga kwenye nusu finali, kwenye mchezo wa ligi hawatotoka. Utakuwa mchezo mgumu, lakini naamini utakuwa ni mchezo wa kurevenge. Pole pole. Au nishike mwenyewe?
Tuendelee semaji.
Kwa hiyo mchezo wa ligi utakuwa ni mchezo wa kisasi. Tutakuja hapa tumeuma meno, na uzuri leo mmeona tumecheza bila fullback wa kushoto hata mmoja. No Mwaituka, no Hans. Wachezaji wetu wamepata injury, tumecheza na Gambo kama fullback wa kushoto. Ukienda kwenye midfielder tumecheza hamna Majogolo. Kwa kuna wachezaji wengi tumewalaka, lakini ukiangalia wao walikuwa wana full squad, Aucho, Chama, nani, na wamepata shida kidogo kutufunga. Kama sio makosa madogo madogo ambayo yalitokea, ingewezekana mechi ingeisha sana. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa mpira wa Kinondoni, hii ni timu yao, wao waje wasikate tamaa. Tutawafurahisha kwenye michezo ambayo inakuja, kuanzia mchezo zile Dodoma Jiji, kwanza mchezo zile APR, Dodoma Jiji na baadaye Singida Black Stars.
Unamwahidi nini Masanza? Kama usipomfunga, ukimfunga unamwahidi nini msimu unaokuja?
Revenge game, mechi yetu dhidi ya Masanza, Singida Black Stars ni mchezo wa pili wa ligi kuu baada ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma tarehe 23. Wao watakuwa wametokea Rwanda kucheza na Rayon Sport, tutakutana nao. Kwa hiyo kuna siku almost kama siku 10 kabla sijakutana nao tena. Hizo siku 10 tunajiandaa kwa ajili yao. Naamini itakuwa ni revenge game na ataondoka naye kuongea kwenye interview akiwa anahuzunika kama ninavyohuzunika leo.
Alidi, unaamini haya matokeo yametenganisha daraja kati ya timu za daraja la kati na zile timu ambazo siku zote zinashiriki mashindano ya kimataifa?
Swali kidogo, hebu unaweza kuliweka vizuri?
Yaani unaamini matokeo haya yanathibitisha daraja lililopo kati ya timu zinazoshiriki kimataifa na timu za daraja la kati kwenye ligi?
Nadhani sisi na Singida bado hatuko mbali. Ni timu ambazo zinakaribiana. Ndio maana ukirejea Wameniacha kwa sababu wanashiriki Confederation au wameniacha kwa sababu gani?
Wamekuacha kidogo. Kwa sababu umesema mko tofauti sana, ina maana
Hatuko, yani inawezekana mimi ni mkubwa kuliko Singida. Ukirejea kwenye kuanzia Singida hii ambayo tunaizungumzia inaitwa Singida ni mwaka jana sijui, baada ya kununuliwa siku kuitwa EF kubadilishwa jina. Kwa sisi ni wakubwa kuliko wao, si ndio? Lakini kuna baadhi ya vitu, niwe mkweli, wanatuzidi kwenye sehemu ya investment, lakini tunaamini tunapokwenda kutengeneza timu taratibu taratibu, kuna siku watu watafurahia hii project ambayo tunaendelea nao KMC.